For the public consumption. Gentleman is here.
Was going to go to the Red Table by myself to talk about the entanglement. But Will decided he wanted to come with me. And we were going to then tell the world, hey, we haven't been together. And this happened during that time. But when we got to the table, Will wasn't ready. I had to respect that. Well, I didn't have to, but I wanted to. So I said, you know what? I'm going to take this heat, allowing myself to be portrayed as someone that had betrayed Will. And that wasn't the case.
Sauti unaoisikia hapo ni ya Jada kwenye interview ya Jay Shit Podcast, ambapo amesikika akisema kuwa alitaka kuzungumza hadharani kupitia Red Table Talk ya kuwa yeye pamoja na Will Smith hawapo pamoja, yani kuwa wamekwisha kuachana kipindi ambacho masuala ya entanglement yalikuwa yamechukua nafasi, yani kipindi kile msanii August Alsina kuhusishwa kuwa yuko penzini na Jada Pinkett Smith na kuwa ameruhusiwa na Will Smith kuwa penzini na mke huyo, na hicho ni kitu ambacho Will Smith anakifurahia kabisa, yani hana noma. So kwenye maelezo haya Jada ameweka wazi kuwa alitaka kuzungumza peke yake kwenye kipindi chake ambacho huwa kinaruka Facebook, lakini Will Smith akamwambia kuwa hapana, wazungumze wote kwa pamoja kwenye kipindi hicho, kama utakumbuka kile ambacho kilichukua nafasi. Lakini walipokuwa kwenye kipindi hakulizungumzia suala hilo, na Jada kumwomba Will Smith ya kuwa atapenda kukaa kimya na kuwa tayari kwa vyovyote ambavyo watu wangemchukulia kama amemsaliti Will Smith. Sasa hii ni interview ambayo pia imechukua nafasi wiki hii, lakini tufahamu Entertainment Tonight walitoa taarifa kuwa kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamekwisha kuchukua nafasi tangu wiki iliyopita kwa Jada kuyazungumza kuhusiana na yeye, familia yake, mahusiano yake, watoto wake, ni kama hawafurahishwi hasa kwa baadhi ya mambo muhimu kuweza kuyaweka hadharani. Entertainment Tonight walizungumza na mmoja wa watoto wa Will Smith, na huyu ni mtoto wa kwanza wa Will Smith ambaye alimpata kwenye mahusiano yake yaliyopita na Sheree Zampino, mtoto wake wa kwanza kabisa aitwaye Trey Smith, ambaye ameeleza kuwa babake amekuwa akipitia mambo mbalimbali katika kipindi cha hivi karibuni, licha kuwa amekuwa akijitahidi sana kurecover na kuonekana yupo sawa kwenye umati wa watu, lakini kwa Jada baadhi ya vitu kuviweka hadharani ni kama hakupaswa kufanya hivyo. Ukiachana na hili pia, siku ya jana familia hii yanazungumzia Will Smith, Jada pamoja na watoto wao wote watatu walikuwa kwa Maryland Baltimore katika uzinduzi wa kitabu hiki cha Savior cha Jada ambacho ndicho kimepelekea yote kuweza kuwekwa hadharani. Na Will Smith kwa mara ya kwanza alishika kipaza mbele ya umati wa watu na kusema kuwa Jada ni rafiki yake mkubwa sana ambaye amewahi kutokea kwenye ulimwengu huu, yani ambaye wamewahi kukutana na kuwa atakuwa naye katika kipindi chote, yani kwamba atamsapoti kwenye maisha yake yote ambayo atakuwepo hapa ulimwenguni. Nataka pia usikie hiki ambacho Will Smith kwa mara ya kwanza ameweza kureact in a positive way, licha ya Jada kwa maneno yote ambayo ameyasema ni kama ilikuwa ni kumshusha hadhi ama kumchafua Will Smith ya kuwa amekwisha kuachana tangu miaka 7 iliyopita, licha kuwa walifanya kama siri. Sikia maneno haya ya Will Smith. Hii ni SnS Managing.
I almost messed up. You, Mom. Nobody showed up for me more than you, Mom. Jada's the best friend I have ever had on this planet. And I am going to show up for her and support her for the rest of my life. Can you love somebody forever, no matter what? Oh, boy was like, mm. I saw you, man. I saw your face. Can you show up and love somebody for the rest of your life, even when you don't agree with them? And there ain't nobody on earth except you, mommy. You, mommy. My mommy showed up.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.